Mtafaruku mkubwa waendelea kuibuka katika bunge la Kivu Kusini kuhusu liwali Jean Jacques Purusi. Je, ili alitoasiri siasa ya mkoa? Mwalikwa wetu wa leo ni mchambuzi wa siasa za kikanda Pastor Wisma Amisi Apata Laurent akipokelewa na Thompson Undibatangalo William katika studio zetu.
Naam, ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV. Leo tunakuwa na mwalikwa wetu Amisi Apata Laurent Wiseman, mwanzilishi wa Umoja wa Wabembe huko Marekani, akizungumzia swala la wabunge wa Kivu Kusini kumtaka gavana wao Jean Jacques Purusi kuondoka madarakani. Amisi Apata Laurent, karibu hapa katika makala ya The Big News kutoka Iyamba Lyetú TV. Habari za kwako na vipi hali yako kwa sasa, unasemaje, afya ikoje?
Ndugu journaliste Unji Batangalwa, nashukuru sana bana. Mimi mzima wa leo na kesho, na zaidi ya yote mimi mzima kabisa katika Yesu Kristo, kwa sababu si unajua bana, nakuwa mchungaji wa siku za mwisho, tunachapa injili, hapana mchezo, lakini hatuachilie mambo ya siasa kwa ajili ya kufanya analyse. Unajua analyse ziko zinakuaka zinapanua fikira za mtu, ndio maana nasema tufanye kwanza analyse juu ya wabunge kuleta ile motion na bwana gavana wawili kuyapokea kama vile ilivyo.
Wewe binafsi Apata, kama vile mchambuzi wa siasa, unapokeaje hatua hii ya wabunge wa Kivu Kusini kumtaka wabunge 22 kumtaka gavana kuondoka?
Ukifuatilia sana masemi ya wabunge wameona kama gestion iko mbaya ya bwana Jean-Jacques Purusi na kundi lake lote, maana yake na vice governor naye iko muli, kwa sababu motion yenye wanafanya ni motion yenye iko kwa wote, c'est-à-dire le gouvernement provincial yote. Unaona, sasa kama ni vile tunapaswa tuangalie mawili ama matatu wabunge kufanya vile. Naona kwanza inawezekana walimuita titulaire Jean-Jacques, Dr Jean-Jacques Purusi. Mara ya kwanza tulisikia habari za motion yenye ilikuwa organisée na bwana journaliste nani mbunge ule wa Uvira bwana Bubasha. Bubasha alitoa motion ikaenda chini ikalobana na maji. Sasa hii ya wote kuanza sinye watu 21, walianza 28, walianza 18 kisha wakaenda 21 wote kusaini, maana yake ya ça ne va pas. Inawezekana kama gestion haiko mzuri kweli, kwa sababu hata ule bwana wa Biblia Nehemia alikuwa mkono mmoja kupigana vita na mkono mwingine kujenga nchi. Sasa wao wanasema kama bwana gavana iko ana détourner pesa, unaona, cela veut dire que banapaswa kuwa na mapreuve tangible ya kuonyesha kama Dr Purusi kweli kweli iko ana détourner pesa. Nilisikia walisema juu ya pesa za mapave. Ni kweli, wakati nilikuwa huko Afrika nilisikia wako wanasema hata vice governor alipromettre watu wa Bubembe pale kwetu Baraka ya kwamba kutajengwa mapave, lakini ile imepotea, tujue ilienda wapi. Na kama leo wabunge wanasimamia hicho chombo cha kwamba bwana governor Purusi iko ana détourner mafond ya leta, motion yao inapaswa kuwa ifanye plénière, c'est-à-dire bamsubiri akuje na baingi mu plénière, bwana Purusi atajiexpliquer, eh? Tunajua kama c'est un docteur éminent na ni mtu mwenye iko na ADN ya nani ya démission. Unaona, ce n'est pas toute la première fois Purusi anakuaka na démissionner mubitu venye anaona kama haiko vizuri au batu wanamtakine haiko vizuri. Unaona, hicho ni kitu kenye niliona. Kuna kitu ingine yenye kabisa napata kulikita hapa ni façon ya un chef kurépondre watu. Unaona, chef anakuwaka na langage, puisque utaangalia hata mu français linguistique muko langage, mtu anapaswa kujua je suis chef niseme hivi, lakini kama huko unasema bayaya, unasema kopi inaisha, watu wenye wako wanapigania nchi unasema kopi inaisha. Unaona, la unapatia batu attention kama kuko makopi yenye iko inafanyika, na ile kopi yenye unasema inaweza retourner contre way, puisque watu watakuuliza kama yeye anajua wenzake wanafanyaka kope, yeye anafanyaka nini? Unaona bwana journalist, sasa pale ndio maana unaona déjà kuko mikokotano entre babunge ba Sud Kivu.
na bwana Jean-Jacques Purusi.
Lakini Apata, uzani kwamba swala hili linaweza kumpelekea naibu Jean Jacques Elakano pia kujihuzuru au kuondoka na maji kama vile inavyoelezwa na watu kwamba moja ya serikali inapoporomoka wanaweza wakaporomoka wote.
Ndugu journaliste Unji, swali lako liko vipengele viwili. Acha kwanza niseme juu ya vice governor VG Jean-Jacques Elakano, maître avocat. Tulimjua kule kwetu Bubembe en titre ya maître avocat. Sasa unasema kama na yeye ajiuzuru au kama anaweza kujiuzuru. Bon, cela dépend de ya volonté yake, puisque unajua kuko sheria yenye na régir exécutif ya gouvernorat. Unaona, kuko sheria, hata bale babunge biko wanafata nyayo za sheria. Tutaangalia qualité ya motion. Ile motion kama iko motion yenye iko adressée kwa Purusi yeye mwenyewe, donc c'est Purusi qui va faire avec son ADN ya yenye iko habitué ku démissionner, ni yeye anaweza fanya démission. Lakini kama iko ya gouvernorat yote, c'est-à-dire avec toute son écurie, vice-gouverneur, ba ministre bake, je pense que inaweza kuwa exécutif yote inaenda. Na kama inaenda, kuna kuwaka procédure, c'est-à-dire dans 45 heures bwana Purusi anapasha déposer démission. Entre 45 heures et 40 et 72 heures ana déposé démission, kisha banampatia ule vice governor 3 mois, naye ana déposé démission kama bote biko mumeme boîte ya ile mavol au ya ile madétournement de fonds, puisque quand vous parlez de détournement de fonds, vous parlez en même temps ya nani ya inakuwaka kama vol, unaona, inakuwaka kama vol. Sasa kwa ajili ya hivyo najua ke deuxième volet yenye unasema kama vice gouverneur naye aangalie vizuri, je pense que yeye iko na majustificatif yake, unaona, iko na majustificatif yake puisque ce n'est pas lui le gérant. Gérant alikuwa ule chef wa exécution. Peut-être sijue kama anaweza kwenda au aweze enda. Bon, il faut suivre la loi yenye na régir ile institution ya gouvernorat ku niveau ya nani ya motion yenye bale babwana babunge banafanya, c'est-à-dire itafuatana na ile motion yenye banaleta. Ikiwa ya bote, bon, kila mtu anapaswa ajidéfendre, kila mtu anapaswa ajidéfendre, unaona. Unauliza swali kama Jean-Jacques Elakano anaweza kuweza kubeba ile gouvernement. Quand vous êtes adjoint, c'est-à-dire na wewe uko na plein droit ya kubeba wakati chef wako haiko. Na habitude yenye Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano balikuwa banatumika, vraiment je pense que Jean-Jacques Elakano a beaucoup lu, alisoma vitu vingi kwa Purusi, unaona, alisoma vitu vingi kwa Purusi kwa sababu saa zimoja c'est le seul gouverneur, vice gouverneur mwenye alikuwa anaachiwa madaraka na shefu wake, unaona. Donc Jean-Jacques anaweza beba, il faut dire que Jean-Jacques anaweza beba puisque Jean-Jacques, vous savez, iko mtu mwenye iko doté na caractère zake za leadership za ajabu ajabu. Jean-Jacques parfois ne parle pas beaucoup. Jean-Jacques anafanyaka maanalyse. Jean-Jacques mkusema yake anajikaza ku répondre favorablement aux questions posées. Yeye awekake kama vile mkuu wake wa kazi alikuwa anasema, anaita watu bayaya, anaita watu bagangi, anasema ile langage ya Birere au langage ya huku nani Bukavu ya bapili bale ba mubarabara, anasema bayaya, kopi inaisha ile materme ile. Hata mimi wakati nilikuwa nasikia gouverneur alikuwa anasema ile mamo, nilikuwa naona kama iko mamo yenye iko déplacé, haiko vraiment mu logique ya un responsable kuutiliser ile mamo à tout moment, cop, bayaya, angenga, tout ça, unaona inakuwa sujet ya critique kubale babwana benye biko banaangalia kama iko anagérer vibaya, unaona, puisque alikuwa anautiliser mamo yenye haipashwi, unaona. Un responsable doit assumer sa responsabilité, na anasema kitu, anapromettre kitu, il faut kile kitu kionekane. Je pense que là je peux donner raison kwa bunge kwa sababu habari ya mapavés na mimi nilisikia Uvira kutakuwa mapavés, Fizi kutakuwa mapavés, Mboko kutakuwa mapavés. Hiyo sikuiona. Bon, barabara nayo on projetait que peut-être mwa hii miaka banaikaa pale Uvira, peut-être bangefikisha barabara hata Kalundu, malgré haingefika hata Baraka, lakini ingefika hata pale Kalundu. Les gens devraient être satisfaits. Non, non, kazi iko inatumikiwa. On devrait peut-être kuweka ville ya Uvira iwe propre. Unaona, ingepaswa kuwa ville ya Uvira iwe propre. Et ce que moi je me lamente beaucoup est que il se peut que autour ya gouverneur wetu akuwa baconseiller bazuri, puisque un conseiller mzuri anapaswa kuwa anaangalia chef wake anasema nini, eh? Je me souviens l'année hii masiku inapita hapa, on faisait une analyse politique avec le VG, vile vitu vikatoka, tukujua nani alivitoa, eh? Un audio là est sorti comme ça, conversation yangu na VG ikafanya mabruit kule kwenu, mais j'ai étudié notre conversation, non, non, ilikuwa mana analyse. Kama mtu anapose question, on parle de charlatan devant mtu fulani, eh? Charlatan, expression ile charlatan inasignifie que moi je ne suis pas confiant que bili biko anamwambia biko kweli, puisque bana charlotte. Unaona bana, sasa kule nilisikia, oh, comme ça il y a des problèmes, hivi bakuwa bawili abasikilizane juu yako, mais je me dis non, moi je suis le conseiller wa privé wa Jean-Jacques, privé d'ailleurs. Donc dans l'Iboc et moi et le vice-gouverneur, il a fallu que niwe namuuliza maswali ile yenye iko adéquate ku situation donnée, puisque ni porte conseiller mzuri en tant que conseiller privé. Unaona, lakini ils ont beaucoup charloté encore les autres, je pourrais dire comme ça, mais moi je n'y ai pour rien. Je ne suis pas là pour kusema ke mimi naweza toa ma conversation yetu na VG kama conseiller wake, non. Lakini nilisikia vile balicharlote sana, mais dans le fin fond amukukua kitu chochote cha complicité ya kusema mkubwa afanyiwe hivi au kitu, non, non. Et voilà ce que Dieu prépare. Purusi comme gouverneur wa Sud Kivu angepaswa kusuivre maconseil hata ya ule pasteur wa Bukavu Mushi. Unasikia? Alimuconseiller, non, non. Gouverneur, umuite bibi yako. C'est pas si ulisikia ile bwana journaliste. Umulete bibi yako akae hapa. Puis kama hauna bibi hapa, batu watakuwa wanasema sema tu cours derrière le jupon. Unaona? Tu cours derrière le jupon. Akampatia conseil, mais unajua babiana bana akishapata pouvoir yake abafatake bazee. Lakini ule pasteur wa Bukavu reverend alikuwa na conseil mzuri. Moi j'ai suivi ça un jour, nikasema huyu mzee alikuwa anampenda Purusi puisqu'il lui a conseillé, na ile yote angepaswa kuangalia hayo.
Na kama anaweza kubaki, ataweza kubeba mkoa huu kama vile gavana unavyomuona ana uwezo huo?
Je pense que ku question yako hiyo ya mwisho, Jean-Jacques anaweza beba ile gouvernorat na peut-être anaweza fanya échiquier mzuri ya gouvernance.
Amisi Apata Laurent, tunakushukuru kwa muda wako. Karibu mara nyingine tena hapa The Big News kutoka Iyamba Lyetú TV.
Ni vizuri sana.
Iyamba Lyetú.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetú TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetú.